السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على رسولنا المصطفى وعلى آله وصحبه أولي العهد والتقى والوفا، أما بعد. روى أبو داود والنسائي عن علي رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: المؤمنون تتكافأ دماؤهم ويسعى بذمتهم أدناهم ويرد عليهم أقصاهم وهم يد على من سواهم. Mtume rehma na amani zimfikie asema almu'minuna tatakafa'u dima'uhum. Tatakafa'u ay tatasawa, waumini wote damu yao min haythu alhurma, yote wote ni sawa. Wayasaa bidhimmatihim ay biamanihim adnahum, yule adna rajul katika umma wetu akimpa mtu al-aman, hifadhi, basi waliosalia hawana haki kuivunja. Wahum ay almu'minuna yadun ay kaannahum yadun wahida, wao kwa asokuwa wao ni mkono mmoja. Ay fi taawun wa tanasur, katika kusaidiana, katika kunusuriana. Abu Ubaida asema waumini la yasauhum at-takhadhulu bal yuawinu ba'dhum ba'dha, haiwi kwa waumini kutupana, kuuzana, kutosaidiana. Wao watakana wawe kitu kimoja. Hadithi hii ni dalili katika sunna inaoweka wazi namna udugu wa Kiislamu unavyopasa kuwa, bila kujali tabaka, bila kujali rangi, bila kujali dini. Sawasawa uwe Muislamu uliozaliwa Kenya au yule aliyezaliwa Myanmar, ambao pia julikana kwa jina la Burma, ambao leo ndiyo mada yetu katika msururu wa mihadhara ya siku 10 la mwanzo katika mwezi mtukufu wa Muharram mwaka 1439. Ayuha alhudhuru alkiram, wengi wetu tumesikia kupitia social media, tumeona picha zinazochoma maini yetu, zinazotutoa matozi, namna ndugu zetu wanavyoteswa, wanavyodhalilishwa. Dhulma hizi hazikuanza leo, zimeanza tangu enzi za mkoloni Mwingereza kupitia successive regime za kidikteta hadi leo chini ya nidhamu ya kidemokrasia. Masaibu ya Waislamu yako vile vile. Mkoloni Mwingereza aliipa Myanmar istiqlaliha aswari, uhuru unaopewa na wakoloni ni uhuru jina. Myanmar walipewa uhuru huu 1948, lakini kabla linsihab, kabla mkoloni hajaondoka, aliweka mikakati ya kuwawezesha Mabuddhist ambao ni washirikina kuwa na sulta juu ya Waislamu wa Rohingya katika jimbo la Arakan. Iwatoka baada ya khiana, atoka baada ya kuwauza, ambao leo ni wazi yanayojiri ni at-tathhir al-irqi, ethnic cleansing, utakaso wa kikabila, na masulia directly kuanzia mkoloni Mwingereza. Ukhabisi huu wa mkoloni Mwingereza si isolated case, si tukio nadra, bali ni siasa thabiti anoitekeleza katika pembe zote za British Empire. Na tutatoa mifano miwili. Kwanza, Palestine kati ya 1920 mpaka 1948 ilikuwa kwa chini ya al-Intidab al-Britani, British Mandate. Huu koloni ulikuwa ukichukua sura tofauti tofauti, na majina haya ni ya kuhadaa, ukoloni ni ule ule. Mwingereza hakutoka Filastini ila baada ya kuwauza Waislamu na kuwatia mamlaka na uongozi nani? Mayahudi. Tutasema huu ni mfano wa mbali. Tuje mfano wa karibu. Pwani ya Afrika Mashariki ilikuwako British Protectorate, iko chini ya himaya ya nani? Mwingereza. Hakutoka ila baada kuwapa wasokuwa Waislamu utawala na uweza. Leo tuna nini sisi? Ni siasa, ni manhaj inaopangwa kwa miaka. Ayuha aljam'ul karim, baada ya uhuru huo kulitokea mapinduzi ya kijeshi Myanmar 1962. Utawala wa kijeshi uliotukua hatamu za mamlaka uliwaorodhesha ndugu zetu Waislamu kama foreigners, kama wageni. Hatua hii ilifungua mlango kwa silsila ya mauaji ya dhulma inayoendelea mpaka leo. Natataja baadhi ya dhulma hizi. 1977 kulitokea mashambulizi yaliyowalenga ndugu zetu Waislamu na kuwalazimu 200,000 kati yao kuwa ni wakimbizi walioelekea Bangladesh. 1982 serikali ya kijeshi Myanmar ilipitisha citizenship law, kanuni inaodokeza uraia na raia Myanmar kina nani. Kanuni hii ni kanuni ya kiapartheid, ya kiubaguzi, iliyowafanya Waislamu stateless, waishi kwenye nchi ambayo serikali yake haikutambui wewe kama raia. Na hii ina tadaiyati zake. Waislamu wakanyimwa haki za kimsingi kama kuabudu, kwa sababu official religion ilikuwa ni Buddhism, elimu, mpaka hata huduma za afya ambazo ni bure kwa raia, lakini Waislamu wa Rohingya Myanmar wao hawatambuliwi kama ni raia. Kupokonywa huku ni silaha yenye nta mbili, si tu wapokonywa haki, bali upande wa pili wewe watambulikana kama illegal migrant, mkimbizi haramu. Uko kwenu lakini wewe ni mkimbizi usiotambulikana. Msimamo huu ulitiwa mkazo na mkuu wa majeshi wa Myanmar, Jenerali Min Aung Hlaing, na nanukuu, asema Rakhine ethnic Buddhists are our indigenous people. Sukan al-asliyun, wenyeji asili wa jimbo la Rakhine ni wale wenyeji asili wa Kibuddhist. Usemi huu wasemwa na mkuu wa majeshi anayeongoza serikali ya kijeshi Myanmar. Statement kama hizi ni majaribio ya kuwahadaa walimwengu na kutoa taswira ya kimakosa kwa ndugu zetu Waislamu Myanmar ni wageni waliofanya kuja, tena si kitambo, labda miaka 50 ama 70. Hii ni propaganda, tena ni white propaganda, ipo wazi. Tarehe na wanahistoria wasema kwa Uislamu uliingia Myanmar mwaka 788 miladia, 788. Leo tuko 2000 ngapi? 17. Kwa Uislamu uliingia 788 katika zama za khilafa ya Abbasiya, wakati wa khilafa ya Harun ar-Rashid. Kwa hivyo si juzi na jana.
Na Uislamu uliingia kwa juhudi ya kibinafsi kupitia wafanyibiashara waliofika jimbo la Arakan kupitia bahari, wakatangamana, walifanya biashara, lakini walibeba dini yao na kuilingania kama kwetu. Hivi ndivyo vizazi vya nyuma walivyoubeba Uislamu. Hawakuona haya, hawakuufita. Wauza biashara ya kidunia na wafanya biashara na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wawatoa watu kutoka giza la dhalal. Mpaka leo kuna historical monuments, kuna athari za kitarehe. Leo ukiambiwa kuwa Mombasa alikuja Mreno, ukitaka kujua ushahidi utaambiwa angalia nini? Fort Jesus, au Kireno Kiportugizi Fort Jesus. Ni athari ya kitarehe. Na Uislamu pia uliwacha athari za kitarehe. Athari ya kwanza ambao ni dalili kwa Uislamu ulifika Myanmar karne ya 7 ni msikiti Buddha Mukam. Huu ulijengwa karne ya 7, ulionyakuliwa na jeshi la Myanmar 1978 na ukatumiwa kama naval base camp. Msikiti wa pili, msikiti wa Sandukhan. Huu ulijengwa mwaka 1433 miladi. Tuko 2017. Huu ulijengwa 1433. Sandukhan ni jenerali wa Kiislamu. Msikiti huu ukaitwa kwa jina lake. Msikiti huu ulibomolewa 1996 kama sehemu ya kampeni ya kufuta athari za Kiislamu Myanmar. Na mpaka leo jimbo la Arakan lina misikiti mingi ambao umri wake ni kati ya 1430 na 1784 miladi kujengwa kwake. Zote hizo ni ushahidi wa jengo linaloonekana lilokongwe inayothibitisha haki ya Uislamu ya kufika mapema Myanmar. Ndugu zangu Waislamu, kampeni hazikukoma hapo. Mwaka 2001 mwezi wa Mei, ndugu zetu Waislamu walishambuliwa wakauliwa zaidi ya 200. Misikiti 10 ikachomwa, wakiwa ndani yake kuna waumini 20 walioteketezwa ndani ya msikiti. Ni ukatili uliovuka mipaka. Isitoshe, mwaka huo huo misikiti miwili ikabomolewa na buldoza la jeshi la Myanmar. June 2012 Waislamu wakauliwa tena zaidi ya 100, 1300 Nyumba zikachomwa, 90,000 wakawa hawana makao. Utumiaji wa moto ni siasa ya al-ardh al-mahruqa, scorch earth policy. Ukichoma nyumba, bimaana yule mwenyeji na mkazi wa nyumba ile haregei tena, atoke bila rajaa, kiunyama. Oktoba 2012, Waislamu 100 wauliwa, majumba maelfu kuchomwa, wakimbizi takriban Waislamu 200,000. Aprili 2013, nyumba 200 nyingine za chomwa. Idadi ya wauliwa Waislamu haikudhibitiwa. Mwishoni mwa 2016, polisi na jeshi zaendeleza kampeni zilizowalenga Waislamu, wakaua Waislamu 1000. Tasawar, shaab a'zal, hawana silaha, wapigwa vita na jeshi kana kwamba jeshi la kabiliana na wanajeshi wengine. 1000 wauliwa. Mass displacement, wingi wachwa bila makao. Mwaka huu ambao wingi wameshuhudia picha za kuhuzunisha, zaidi ya 1000 wameuliwa, 500,000 wamekuwa ni wakimbizi. Na wakimbizi wako aina mbili. Kuna waliotoka nchi kwenda Bangladesh, kuna wale internally displaced IDP. Hizi kambi zilizofunguliwa ni kambi zinazosimamiwa na serikali ya Myanmar, si kambi za wakimbizi. Hizi ni concentration camp kama zile za Nazi Germany. Kwa nini nasema hivi? Hizi ni jela kubwa, kwa sababu Muislamu yoyote anayetoka kwenye kambi hizi ana kifungo cha miezi 3. Wewe uko kwenye kambi na huna hiari ya kutoka, ni kambi, ni jela. Hali hii imezidi kuwa mbaya, kila kukicha dhulma zazidi, mpaka katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres asema the humanitarian situation is catastrophic, alwadhu linsani karithi, hali ya kibinadamu katika Myanmar na dhulma wanazofanyiwa Waislamu za kiunyama, si za kibinadamu. Na alipoulizwa kuwa yanayojiri ni ethnic cleansing, tathhir irqi, akajibu a third of the Rohingya population had to flee the country. Can you find a better word to describe it? Thuluthi ya ndugu zetu Waislamu Rohingya wamelazimika kukimbia nchi. Je, kuna tamko linaloweza kuieleza ile haki zaidi ya hilo, kuwa haya yanayojiri ni tathhir irqi, hawa ndugu zetu waondolewa?
Ahbabi alkiram, alibada aljamaiya, masaka ama mauaji ya halaiki, hawauliwi moja kumi, mamia, maelfu, hayaendelezwi tu na magengi ya mabuddhist, bali pamoja na polisi na jeshi na paramilitary. Tasawar wewe una maadui kila pembe. Ni muhimu kutambua kuwa dhulma zinazotendeka mwaka huu ni chini ya serikali ya Aung San Suu Kyi. Huyu cheo chake ni state chancellor. Leo kikwetu ni kama cheo cha waziri mkuu. Cheo hichi amekishikilia tangu tarehe 6 Aprili 2016. Aung San Suu Kyi ni kiongozi wa NLD, National League for Democracy. Huyu alitunukiwa Nobel Peace Prize 1991, tuzo la Nobel. Yeye ni alfatat aldhahabia lidemokratia. Demokrasi imemfanya mwanamke huyu kama poster girl, mwanademokrasia, mtetezi wa haki. Serikali yake ya waua Waislamu kiunyama kuliko kabla yake. Hali demokratia hamat haka almuslimina fi Myanmar? Je, demokrasia imewalinda na kutunga haki za Waislamu Myanmar? Jawabu ni la. Bal Aung San Suu Kyi alipoulizwa na waandishi wa habari na kuambiwa kuhusu ripoti walizonazo ya mauaji kinyama, akasema habari hizi ni fake news. Na alipoulizwa kuhusu kutumiwa jeshi kuwaua Waislamu, akasema jeshi lapigana na materrorist. Ashayu bishay yudhkar. Waandishi wa habari na mainstream media kwa jumla, siku hizi ripoti za kuuliwa kwa Waislamu hazina tena uzito katika global conscious, aldhamir alalami. Angalia hivi karibuni Marekani, hasa Florida, ilikumbwa na kimbunga cha Irma na eneo la Caribbean, wakafa watu 26. Habari hizi zilipawa kipaumbele na ihtimamu ya kimataifa kuliko at-tathhir al-irqi inayoendelea Myanmar. Ndugu zangu Waislamu, kwa nini Waislamu wenzetu Rohingya wakafanyiwa unyama kama huu? Mhariri mkuu wa gazeti Maung Twai Chan asema the threat of Islamization in Myanmar is a problem. Mushkila nini? Ni khatarul aslama, wahofia kuenea kwa Uislamu. Leo fastest growing religion duniani ni Uislamu. Dini inaokuwa kwa haraka na kwa kasi duniani ni Uislamu. Na Uislamu yahitaji juhudi ndogo tu, yajiuza wenyewe. Pamoja na udhaifu na mapungufu yetu, haki yajiuza wenyewe. Kisha akaongeza, we are not oppressing Muslim and we recognize their existence, but we don't want Muslim to swallow our country. Hatutaki nchi yetu imezwe na Waislamu. Mtashangaa katika ijraat taasufia walizowekewa Waislamu, wamewekewa family planning ya lazima, wasizae kwa wingi, wengine zaeni. Watasisi leo Waislamu Kenya ni wapangaji wakubwa wa uzazi. Wasokuwa sisi, makabila yanaonengania uraisi mawili washindana kuzaa wapate kura nyingi. Sisi wazungu mno, watoto wawili tu nitaweza kuwalea, kuwasomesha, kuwalisha, wewe ndio razaki. Ndugu zetu wawekewa limit. Jarida la pili litokalo kila wiki liitwalo Aung Zei Yatu, na poleni kwa majina yao, tuwazungumza kwa lugha yao, sikia majina kiajabu ajabu hapo. Toleo la Septemba mosi 2017. Headline story: The different dangers of Bengali Muslim, al-akhtar al-mukhtalifa, hatari tofauti tofauti za Waislamu wa Kibengali, si wa Myanmar, si wa Burma, bimaana hawawatambui kama ni wenyeji asili, hawa wageni. Vitisho va al-aslama, Islamization, na al-karahia al-mustamira, chuki inaoendelezwa. Chuki hii yaendelezwa na idara mpaka mashinani, pamoja na makuhani wa Kibuddhist, Buddhist monk. Lengo ni kuwafukuza Waislamu kutoka Myanmar. Mmoja katika makuhani wakuu Buddhist monk Aston Wirathu anayeongoza movement 1969. Hii 1969 ya represent virtues of Buddha, na watarajiwa wawe peaceful, lakini hatuoni watu hao wasifikao kwa amani, amani kwa wengine lakini si kwa Waislamu. Chuki alionao na kampeni ya chuki aiendelezao ni kubwa. Ili tudiriki level ya chuki yake, tusikie comment zake mbili. Kwanza, Asema, I read the Quran. To tell you the truth, I didn't find anything I liked. Mimi nimeisoma Qur'ani, kukuambia la kweli sikuona jambo la kupendekeza lilonivutia mimi katika Qur'ani. Huyu kuhani mkuu si mtu wa kawaida, ni opinion leader, ni spiritual leader. Pili, asema good Buddhists should not mix socially with Muslims who are snakes and mad dogs. Asema Buddhist mzuri hafai kutangamana kijamii na Waislamu. Kwa nini? Asema Waislamu ni manyoka na ni mambwa walio na kichaa. Angalia chuki alionao. Mabuddhist ni washirikina wenye kuabudu masanamu, na kwa chuki dhidi ya Waislamu wao ni namba 2 baada ya Mayahudi. Kwa kauli yake Allah Taala katika Suratul Maida aya 82, latajidanna ashadda an-nasi adawatan lilladhina amanu alyahuda walladhina ashraku. Latajidanna, hii allam fi latajidanna ni lamul qasami, ni lamu ya kiapo. Yuqsadu minha at-ta'kidu, kutia mkazo. Na mwisho wa hii latajidanna imeanza na lamu, kuna nuni ya taukidi, mkazo juu ya mkazo. Tafsiri yake, wallahi utawakuta, wallahi utawakuta ashadda nnasi adawatan lilladhina amanu, walio maadui zaidi kuliko watu wote wengine kwa Waislamu, alyahuda walladhina ashraku, Mayahudi na washirikina. Hapa yulahadhu huna annahu subhanahu dhakara alyahuda qabla alladhina ashraku. Mungu mwanzo amewataja nani? Mayahudi, kisha nani? Bimaana kwa chuki nambari moja nani? Kisha waja nani? Washirikina. Na washirikina mfano wao kama mabuddhist walioko Myanmar. Ndugu zangu Waislamu, sababu si nyingine ya ndugu zetu kuteswa, kuchomewa nyumba zao, kuuliwa kinyama, ni sababu hiyo hiyo ya Waislamu wanaodhulumiwa fi jamii anha'il alam, iwe ni Falastini, iwe Kashmir, iwe ni Mindanao, kwengine kokote, sababu ni hiyo hiyo aloisema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Surati Al-Buruj aya ya 8, wama naqamu minhum illa an yu'minu billahi al-azizil hamid. Na hawakuteswa mateso hayo isipokuwa kwa kuwa wamemwamini Mwenyezi Mungu mshindi tena mhimidiwa. Ndugu zangu Waislamu, ndugu zetu wa Rohingya Myanmar wanaomba msaada na wahitaji msaada, na msaada nambari moja ni msaada wa kijeshi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Anfali aya 72 asema, wa inistansarukum fi dini fa alaykumun nasru, na wakiomba msaada wenu katika dini Basi ni juu yenu kuwasaidia. Ibn Kathir rahimahullah katika tafsiri yake asema fa innahu wajibun alaykum nasruhum liannahum ikhwanukum fi din, ni wajib juu yenu kuwanusuru kwa sababu wao ni ndugu zenu katika dini. Jukumu hili mwanzo la waangukia majirani wa Myanmar, nao ni Bangladesh. Bangladesh ina mpaka na Myanmar. Jukumu mwanzo la waangukia wao kwa kauli yake Allah Taala katika surati Tauba aya 123, ya ayyuhalladhina amanu qatilu alladhina yalunakum minal kuffari walyajidu fikum ghilza, enyi mlioamini, qatilu alladhina yalunakum ay yaqrubuna minkum, wapigeni vita makafiri walio karibu na nyinyi, walyajidu fikum ghilza, na wakute kutoka kwenu nyinyi ghilza, ay shiddatan wa hamiyatan, ukali na ushupavu. Ibn Kathir rahimahullah katika tafsiri yake asema amara Allahu ta'ala almu'minina an yuqatilu al-kuffara awwalan fa awwalan al-aqrabu fal-aqrabu ila hawzati al-islam, yenda kwa yule aliyo karibu wa mwanzo, baadaye ndo angaliwa mwingine. Leo yasikitisha, damu za Waislamu humwagwa ovyo ovyo kana kwamba haina thamani yoyote, hali ya kuwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam asema katika hadithi iliyopokewa na Ibn Majah anil Bara'i bin Azib radhiyallahu anhu, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema la zawalu dunya ahwanu ala Allahi min qatli mu'minin bighairi haqqin. La zawalu dunya, kuangamia dunia. Twapigiwa sisi mfano huo kwa sababu ile heshima na kadri ya dunia katika mioyo ya wanadamu iko juu. Kuangamia hii dunia nzima ni sahali kwa Mwenyezi Mungu kuliko kuuliwa muumini mmoja pasina haki. Leo haya yatokea kwa nini? Kwa sababu ya dir'un mafqud. Sisi tumekosa ngao. Katika hadithi ambayo ni muttafaqun alayhi inayosimuliwa na Abu Huraira radhiallahu anhu, asema Bwana Mtume rehma na amani zimfikie, wa innamal imamu junna yuqatalu min waraihi wa yuttaqa bih. Innamal imam, ambaye pia yuaitwa al-khalifa, ambaye pia yuaitwa amirul mu'minin, huyu ni junna, ni ngao. Hii ni tashbihun baligh. Ngao ni katika zana za kivita za kizamani inaomlinda mpiganaji na mashambulizi ya adui wake. Makusudio yake ni nini? Al-Imam An-Nawawi rahimahullah katika kusherehesha hadithi hii asema li'annahu yamna'u al-aduwa min adha al-muslimin, kwa sababu humzuia adui kuwadhuru waumini.
Wa innama al-imamu junna yuqatalu min waraihi, yuqatalu bisighati al-majhul wa yuttaqa bih. Al-Imam an-Nawawi asherehesha kwa kusema ay yuqatalu ma'ahu al-kuffaru walbughatu walkhawarij. Kupitia kiongozi huyo Waislamu huwapiga vita makafiri, marebels, makhawarij na wanaofanya ufisadi wengineo. Leo haiko al-khilafa, leo khalifa hayupo, leo amiri al-mu'minin hayuko, waliyeko ni arruwaibidha. Hawa hata hawastahiki kuitwa viongozi, wamekalia viti vya uongozi wakiuza akhera yao bidunia ghairihim, mkabala wake si kwa dunia yao, bidunia ghairihim. Mtume sallallahu alaihi wasallam alibashiri zama hizi katika hadithi iliyopokewa na Ibn Majah inaosimuliwa na Abu Huraira radhiallahu anhu, asema Bwana Mtume rehma na amani zimfikie, sayati ala nnasi sanawatun khadda'atun yusaddaqu fiha alkadhibu wa yukadhabu fiha as-sadiqu wa yu'tamanu fiha al-kha'inu wa yukhawwanu fiha al-aminu wa yantiqu fiha ar-ruwaybidha. Qila wa ma ar-ruwaybidhatu? Qala ar-rajulu tafihu fi amri al-amma. Mtume rehma na amani zimfikia sema zitakuja zama, akatumia sanawat, ni jamu ya sana, miaka. Khaddaatun yatokana na al-khidaa na al-makr wal-hila, kutakuwa kuna hadaa, vitimbi. Yusaddaqu fiha al-kadhibu, mrongo atasadikishwa pamoja na urongo wake. Wayukadhabu fiha sadiqu, mkweli akadhibishwe afanywe mrongo. Ile mizani itakuwa imepotoka, mrongo atafanywa mkweli na mkweli atagauzwa afanywe mrongo. Wayutamanu fiha alkhainu, khain aaminiwe na mwaminifu afanywe khain. Wayantiqu fiha arruwaibidha. Arruwaibidha ni tasghir ya rabidha. Rabidha nani? Ni alajizu alladhi rabadha an maali al-umuri wa qa'ada an talabiha, ni yule weak, dhaifu, aliyeshindwa kukwea kwa daraja inayostahili ya mambo makuu. Qila wa marwaibidha. Mtume sallallahu alayhi wasallam akaulizwa huyu Ruwaibidha ni nani? Akasema arrajulu tafihu, atafihu alkhasisu alhaqiru, mtu duni, mtwevu, anayezungumza juu ya mambo ya jumuiya. Ndiyo statement za vibaraka wanaotawala biladi za Kiislamu. Statement zao hazisimamishi lolote. Na tutaanza na yule ambaye jukumu la mwangukia yeye, Waziri Mkuu wa Bangladesh Sheikh Hasina.
Licha kuwa hakutoa jeshi kusaidia, bal Bangladeshi border guards, hurasul hudud, walinzi wa mipaka wa Bangladesh hufukuza maboti yaliyobeba wakimbizi wa Kiislamu wanaokimbia kifo Myanmar. Ni muhimu kutambua kuwa maboti haya, kwa wale ambao wameona picha zao, huwa zimejaa kuliko ile limit inayotakikaniwa, na mara kwa mara utasikia maboti yamepinduka, yamezama, wengine wamekufa maji. Pili, serikali ya Pakistan badala ya kutangaza vita na Myanmar, wao ndio mwanzo mwaka 2015 wamesign contract, arms deal, kandarasi ya kuliuzia jeshi la Myanmar ndege za kivita aina JF-17. Na kawaida za contract hizi hutukua muda. Ndege 16 ambayo yatakaniwa ziwe delivered mwaka huu 2017. Tatu, Uturuki. Waliofuata kimakini social media waliona mapicha ya manuari za kijeshi za nani? Za Mturuki. Watu wakaona raha, na lazima waone raha kwa sababu Uturuki ni second largest army katika NATO. Lakini khaibatul amal, manuari hizo za kivita hazikwenda kupigana. Badala kusheheni silaha na wanajeshi, imesheheni vyakula, madawa na mahitaji ya kibinadamu. Mtu yuauliwa wewe, msaada nambari moja ataka msaada wa kijeshi. Chakula hicho ampelekeana ni maiti. Nne, Saudi Arabia, Khadimul Haramain Sharifain atoa statement kali, shadidul lahja, ashtumu serikali ya Myanmar kutekeleza tathhir irqi, bimaana wajua yanayoendelea ni ethnic cleansing, utakaso wa kikabila. Baada hasira hizo ametukua action gani? Ameomba international community iingilie kati na itatue shida hiyo, kinyume na namna ilivyofanya Bahrain na Yaman. Bahrain na Yaman, Saudia imetuma full force ya jeshi lake. Mbona Myanmar? Tano, Qatar. Qatar imepledge kama msaada kwa ndugu zetu Myanmar $50 million kama humanitarian aid. $50 million msaada wa kibinadamu, chakula, madawa, mahema. Kama kuambia wale chomeni tu, sisi tatoa. Ndio mshairi akasema, man yahun yashul hawanuhu. Ukijitweza, ukijitupa, Basi rahisi kwa mwingine kukudharau, lakini hawa ni amwat ghairu ahya. Man yahun yashul hawanuhu ma li jurhin lilmayiti ilamu. We kuna jeraha gani unaoweza kumuumiza nalo maiti? Ashakufa wewe, mkate miguu, mkate mikono, atasikia utungu na maumivu. Maiti $50 million kama msaada wa kibinadamu kwa ndugu zetu Waislamu Myanmar. Kwa wengi wetu pesa nyingi, tutasema afadhali antoa pesa, lakini kebu sikia bajeti ya kuandaa World Cup 2022 Qatar. 2022 Qatar imeshinda mashindano ya kuandaa World Cup, imetenga bajeti ya $200 million, mara nne ya pesa alopledge kupeleka wapi? Myanmar. Mara nne kwa ajili ya nini? World Cup. Ndugu zangu Waislamu, sote tumehuzunika yanayotokea kwa ndugu zetu, yatukatakata maini yetu. Tuelewe sisi ni umma moja na tuna dori kwa njia moja au nyingine, pamoja na udhaifu wetu, pamoja na kuwa tuko mbali na ndugu zetu, tuna majukumu. Jukumu la kwanza liko mabegani mwa maulama ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam ametaja umuhimu wa dori lao katika jamii katika hadithi iliyopokewa na Ahmad an Anas radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam inna mathala al-ulama'i fil ardi kamathali nujumi as-samai yuhtada biha fi dhulumati al-barri wal bahr fa idha intamasat an-nujum yushiku an tadhilla al-hudatu. Mtume tupigia mfano wa maulama na umuhimu wao katika jamii, asema ni kama mfano wa nyota ziliyoko mbinguni, yuhtada biha fi dhulumati albarri walbahr, walioko safarini ajua yule nahodha kwenye chombo, nyota hii itaniingiza kwenye lango la kilindini. Hivyo hivyo maulama yuhtada bihim fi dhulumati dhalali waljahli, huongoza watu kwenye giza la upotevu na ujinga. Kwa maulama katika jamii wana dori muhimu mno. Fa idha ntamasit an-nujum, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya ya 8 sura Al-Mustarat asema fa idha an-nujumu tumisat, siku ya kiyama pale nyota zitakapofutwa mwangaza wake ukaondoka, bimaana ile nuru ikatoweka, yushiku Antadhilla alhudatu albusata alawam. Mtume asema achelea watapotea, kwa sababu mwenye kuwaongoza amewata kutekeleza jukumu lake. Jukumu la maulama ni nini? Jukumu la ulama ni kuleta nahdha, revival, kuleta mwamko katika zama za inhitat. Ummati Muhammad ni umma bora. Hapa tulipo si petu. Sisi ni ummatan wasata, nambari moja. Ni umma tuliouongoza ulimwengu, ni umma ulovumbua, ni umma wa hadhara. Hapa si petu. Ni jukumu la maulama kunyanyua umma na kuleta mageuzi. Umma huu uregeshwe chini ya kivuli ya al-khilafa ar-rashida ala minhaji nubuwa. Pili, kuwaunganisha umma, si kuwatenganisha, na kuwaunganisha na ndugu zetu kote duniani. Sisi ni umma 1.5 billion plus duniani. Usijiangalie wewe ni akalia Kenya, Rohingya ni akalia Myanmar. Globally sisi ni 1.5 billion, na kila mmoja wetu katika umma akidhurika, akidhulumiwa, ni kama tulodhulumiwa sote. Maulama wasiche kutekeleza jukumu hili, kwani Mtume rehma na amani zimfikie katika hadithi iliyopokewa na Ahmad an Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ala la yamna'anna ahadakum rahbatan nasi an yaqula bihaqqin idha ra'ahu au shahidahu fa innahu la yuqarribu min ajalin wa la yubaidu min rizqin an yaqula bihaqqin au yudhakkira bi'adhimin. Asiche mmoja yenu, siwaogope watu, akakosa kusema haki anapoiona au kuishuhudia, kwani huko hakukurubishi ajali yako, hutokufa kabla ya wakati wako. Kila mmoja ana time yake, hutangulizwi kabla ya wakati wako, wala hucheleweshwi, wala haitofukuza riziki yako. Riziki yako ni ile ile maksum, bali riziki hakufuata kama ile ajali inavyokufuata. Kwa hiyo usiche kusema haki. Ndugu zangu Waislamu, yanayohitajika leo pamoja na udhaifu wetu kwa Waislamu wa kawaida katika maeneo ambao kuna tamthil diplomasi, kuna bi'tha diplomasia, kuna ubalozi au commission ya Myanmar, ni jukumu la umma kunyanyua sauti zao na kutaka na kudai qat'ul alaqat diplomasia, kukata mahusiano ya kidiplomasia na serikali ya Myanmar. Tatu, Kwa ndugu zetu Pakistan wana kibarua cha ziada, nao ni kubatilisha mkataba wa kuuzia Myanmar ndege za kivita 16 za aina JF-17, kwa sababu zitatumiwa kwa nani? Kwa Waislamu. Mwisho kwetu sisi, na natamatisha maudhui yangu, tuko mbali, ni wanyonge, basi hata dua hatuwakumbuki ndugu zetu hata kwa kunuti. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi iliyopokewa na Al-Hakim an Ali radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ad-du'a silahul mu'min, dua ni silaha ya nani? Ya mu'min. Na tukua fursa hii kuombea ndugu zetu Myanmar kwa kusema Allahumma ansur ikhwana almustad'afina fi Myanmar, Allahumma kun lahum muayyidan wa nasira, Allahumma alayka bilbudhiyin almushrikin, Allahumma iqtulhum badada wahsihim adada wa la tughadir minhum ahada, Allahumma izz alislam walmuslimin wa adhill ash-shirka walmushrikin, Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna ya maulana innaka antat tawwabur rahim, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.